Yesu. Ni kwa sababu tumejiongoza, hatukuacha Roho Mtakatifu atuongoze. Wapendwa, mwenye hana Roho Mtakatifu unatembea kama kipofu, na kipofu hawezi kujua mahali ataingia, iwe kwa shimo ataingia, iwe kwa miba ataingia, kwa sababu hana macho ya kuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiyo macho yetu ya kutuonea. Kuna mahali hatuwezi kuona na macho ya mwili, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu atuone. Tuingie katika kitabu ya Warumi 8:13.
Romans chapter
8 13 14.
Romans 8:13 to 14. The Bible says, kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa, lakini kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa maana hamkupokea roho ya utumwa iwaleteayo tena hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambaye kwa yeye twalia, Aba, yaani Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni roho pekee yetu. Kama hatuna Roho Mtakatifu, tutaendelea kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine tuko watumwa na hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Bado sisi ni watumwa na hatujui. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakufungua macho akwambie hapana, hapa ninakuondoa katika utumwa huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imagine unaweza kuwa mtumwa wa miaka 20 na unaendelea kuwa mtumwa. Unafanya kazi yako, pesa zinaenda kwingine. Unafanya kazi lakini pesa haikusaidii. Ukipata pesa unasikia mtoto ni mgonjwa, amekimbizwa hospitali, amefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata tena mshahara unasikia mama amezimia, mama yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna Roho Mtakatifu akufunulie ni nini nafanyika katika familia yako, utaendelea kuwa mtumwa wa magonjwa, pesa zako zikienda kwa magonjwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Utaendelea kuwa mtumwa, lakini wakati uko na Roho Mtakatifu anakuambia hapana, hii kitu si ya kawaida.
Yes.
Enda kwa mchungaji akusaidie. Na wakati unaenda kwa mchungaji anakuombea na magonjwa inaisha.
Amen.
Unaanza kukula pesa zako kwa amani. Unaanza kukula pesa zako na familia yako mkifurahia. Wengine tuko watumwa katika ndoa, tumeoleka kwa ndoa, lakini hakuna siku tunafurahia ndoa.
Aha.
Kwa sababu mzee akikamata pesa kwa mkono, utamuona katikati ya mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Venye tu amepokea pesa hapa, si ni tarehe 1, kumuona ni 15, pesa imeisha. Na tumeishi hiyo maisha kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ikifika ng'ombe ikamuliwe, tukunywe maziwa, ndio wakati ng'ombe inakufa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati watoto wamemaliza masomo, tunataka kukula matunda ya watoto, ndio watoto wanakuwa warefu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati watoto wamepokea degree, wameanza kazi, ndio wakati unasikia mtoto amegongewa town amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo ni utumwa ya kutokula kile ambayo tumefanyia kazi.
Kweli.
Lakini wakati uko na Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hapana, huyu mtoto fanya hivi na hivi na utamuokoa. Na wakati umemuokoa, unaanza kukula matunda yake, unaanza kukula mshahara ya mtoto, unajivunia ile masomo ambayo umemsomesha akamaliza. Umeona matokeo ya kusomesha, lakini wengine hatuonaki matokeo ya kusomesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasomesha watoto wanaenda Nairobi na wanagwamia huko.
Kweli.
Ukipiga simu ni mteja. Ukipiga simu anakuambia niko na vitu mingi na kupigia jioni, hata wahi kukupigia. Watoto wanamaliza 10 years hawakuji nyumbani. Kwenye alikuacha kwa nyumba ya nyasi bado ni kwa nyumba ya nyasi. Na umesomesha daktari.
Ai, shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesomesha profesa.
Jaji mkubwa ni mtoto wako, lakini wewe unaishi kwa nyasi. Hiyo ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni utumwa. Mnapata pesa lakini hamuwezi kununua hata sufuria tu. Sufuria yenye ulioleka nayo bado ndio unapikia ndani.
Imagine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguo yenye ulitoka nayo kwenu bado ndio unavaa. Hakuna siku mzee amekununulia nguo. Tusifurahie utumwa. Wapendwa, kwa sisi tuliwekwa huru na Roho Mtakatifu alitukomboa akatuweka huru. Tusiendelee kuwa watumwa na tuna Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu, ni wewe msaidizi wangu, hapa nifanye nini?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii magonjwa yangu nifanye nini? Kwa sababu hii mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hawezi kuruhusu niendelee kuteseka na mwili hii na ni hekalu lake.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujifunze kuuliza Roho Mtakatifu, tujifunze kufuata Roho Mtakatifu, tujue anasema nini katika ndoa zetu, tujue anasema nini kwa ajili ya watoto wetu. Tusione kama vipofu ambaye havioni kwenye vinaenda. Hapana, sisi sio vipofu, tuna msaidizi ambaye anaona zaidi ya macho yetu, ambaye anaona mahali macho yetu yakaweze kuona, ambaye anajua lile Mungu anaweza kwa ajili ya watoto wetu.
Hallelujah. Amina.
Wapendwa, wacha niwaambie, Roho Mtakatifu anajua mchawi anapanga nini kukuhusu.
Kweli.
Roho Mtakatifu anajua ni nini unapangiwa katika hii ndoa.
Aha.
Roho Mtakatifu anajua mtoto wako huyu mlevi kesho ni nani.
Yes.
Akiondoka kwa hii mlevi kesho ni nani?
Aha.
Anajua.
Amen.
Tusitembee kama vipofu, kama wenye hawaelewi.
Yes.
Tuna yule ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauna Roho Mtakatifu,
Amina.